Emmanuel John Mkongo, msimamizi wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Tumeitana hapa leo kwa tukio muhimu sana ambalo sisi upande wa mamlaka za miji tunaongozwa na kanuni ambayo ni kanuni za uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati za mtaa katika mamlaka za miji. Na kanuni hizi zimetolewa kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 574 la tarehe 12 mwezi wa 7 2024. Kwa hiyo hizi kanuni ndizo zitakazoongoza huu uchaguzi kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, yani siku yenyewe ya uchaguzi. Na kanuni hizi leo tarehe 26 mwezi wa 9 2024, kwa mamlaka niliyopewa na kanuni hizi na kwa maana ya kanuni namba 9, ninatakiwa nitoe maelekezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Maelekezo haya yanajikita kwenye mchakato mzima wa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Maelekezo haya yana maeneo mahususi au maeneo muhimu. Eneo la kwanza kama nilivyoeleza ni hilo la tarehe ya uchaguzi ambayo ni tarehe 27 Novemba 2024, lakini tuna eneo lingine muhimu sana la muda na sehemu ya kujiandikisha wapiga kura. Kanuni namba 13 inaeleza zile sifa za kupiga kura, ikiwemo kwamba ni lazima mpiga kura awe ni raia wa Tanzania, lakini vile vile awe na umri wa miaka 18 au zaidi, lakini awe mkazi wa eneo au mtaa husika. Kipengele kingine ni kwamba huyu mpiga kura anatakiwa awe na akili timamu, lakini awe amejiandikisha kupiga kura katika ule mtaa. Kujiandikisha ambalo nisisitize kwamba litaanza tarehe 11 mpaka 20 Oktoba. Lakini eneo lingine muhimu sana ni kutoa wito kwa wagombea kwamba wagombea, sifa za wagombea ni kwamba lazima awe na umri wa miaka 21 na kuendelea. Lakini sifa muhimu kabisa za huyu mgombea ni lazima awe raia wa Tanzania, awe na uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza, awe ana shughuli halali za kumuingizia kipato au kumwezesha kuishi, awe ni mkazi wa mtaa husika. Lakini sifa nyingine ya muhimu kabisa ambayo ndio maana tuna wadau hapa, ni lazima huyu mgombea awe ni mwanachama wa chama cha siasa au amedhaminiwa na chama hicho. Tunategemea kwamba hawa wagombea watachukua na kurudisha fomu kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7, mujibu wa tangazo la serikali lile la maeneo ya utawala na mipaka yake. Halmashauri ya manispaa ya Morogoro ina mitaa 294. Kwa maeneo hayo ndiko ambapo uchaguzi huu wa kuwachagua wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wa kamati hizo za serikali za mitaa utafanyika. Kanuni imeeleza bayana kwamba tarehe 11 mpaka 20 mwezi Oktoba ni kipindi cha kujiandikisha wale ambao watapiga kura, lakini tarehe 20 mpaka 26 mwezi Novemba au mwezi wa 11 ndio kipindi ambacho tutafanya kampeni, na kampeni hizi zitaanza saa 2 mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba kwa sababu tunaongozwa kwa kanuni, kwa hiyo kanuni imeelekeza Lakini imeelekeza vile vile au imeeleza bayana na muda kuanzia saa 2 mpaka saa 12. Kwa hiyo natoa wito tu kwamba wadau wote hususan vyama vya siasa waheshimu kanuni hizi na kuhakikisha kwamba huu muda uliopangwa basi hizi kampeni zinazingatia muda huo. Kwa mujibu wa kanuni, siku ya kuchukua na kurejesha fomu ni kuanzia tarehe 1 mpaka 7 mwezi Novemba. Hawa wagombea wanaweza wakachukua fomu siku yoyote kati ya hizo tarehe. Wadau wote ambao ni muhimu katika swala zima la uchaguzi, tutahakikisha kwamba wanapata nakala ya hizi kanuni ili ziweze kuwasaidia na kwenye kuwaongoza kwenye mchakato mzima wa uchaguzi huu kuanzia uandikishaji, uchukuaji fomu, urejeshaji fomu, kampeni na mpaka kuelekea uchaguzi. Tunategemea kwamba wasimamizi wa uchaguzi, ikiwemo na mimi msimamizi wa uchaguzi katika ngazi ya halmashauri, wale wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata na wasimamizi wasaidizi ngazi ya mtaa, na wale ambao watahusika na uandikishaji na wale watakaohusika na kusimamia uchaguzi siku ile ya tarehe 27 watazingatia sheria na kanuni za uchaguzi huu ili kuhakikisha kwamba